Ndugu mtazamaji, karibu sana. Ungana na mimi Mwalimu Ayubu Mangi katika elimu maalum ama uchambuzi maalum ambayo utahusu masuala ya interview. Lakini kikubwa zaidi ni kukuelezea kinachoendesha hapa ni hii bidhaa ipo katika programu inayoitwa A-Power. A-Power imeweza kufanya mafanikio makubwa hasa wakati wa corona. Ilikuwa inafundisha wanafunzi mtandaoni zaidi ya 700 na walifanya mitihani na kufanya mazoezi na kupata matokeo wakiwa nyumbani kwao na mwalimu akiwa na darasa lake akiwa peke yake. Ina maana walikuwa wanasoma nchi nzima na wengine walikuwa wamesafiri labda wako Kenya, lakini walikuwa wanasoma, mwalimu yuko Dar es Salaam, wengine wako Mwanza na kadhalika. Sasa basi tuendelee na kilichopo hapa mbele yetu ambaye ni masuala ya interview. Sasa katika hii kusoma haya mambo ya interview kuna umuhimu pande zote. Anayetaka kwenda kufanya interview na anayemfanyia interview. Interview ni somo pana, lakini sisi tutajikita eneo dogo kwa umuhimu wake. Na vile vile katika hii A-Power ndio maana tumekuja na kitu tunaita Education Today. Education Today tukiwa tumejikita kwamba elimu ni ile ile, inaweza kuwa ile ile, lakini jinsi gani ukuaji wa sayansi na teknolojia ulivyo kasi kiasi kwamba elimu inapatikana kupitia mfumo wa kidigitali. Ndio maana tunaita Education Today. Na katika programu yetu tunaita Digital Age, kwamba ni kizazi cha masuala ya kidigitali. Sasa ndugu mtazamaji, ni somo letu la leo kwa kweli ni zuri, lakini tuna slogan yetu kwamba slogan yetu tunasema your bright future is our inspiration. Hatujasema your future, tunataka bright future. Na hasa maana ya future ni kwamba kufanya mambo ya wakati ujao sasa, au kutengeneza taswira ya wakati ujao sasa. Hiyo ndio tunaita nini? Future. Na ukiwa na future unakuwa umewatangulia watu wengine mbele, kwa sababu unafanya mambo ya kesho leo, wenyewe wanashangaa. Ni kama ilivyo sasa hivi mataifa makubwa yaliyoendelea yenyewe yana future zaidi. Kwa ndio maana yanafanya mambo sisi tunakuta tuna miaka 100 imeshapita, tunafanya sasa hivi, wenzetu walifanya miaka 100 iliyopita. Sasa sisi wito wetu ni kwenye bright future. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Sasa jingine ni kwamba katika hili somo la interview, nani atakuwa mwezeshaji? Sio kufundisha, ni Ayubu Mangi. Mimi ambaye naizungumza ndo Ayubu Mangi, na kiuzoefu nina uzoefu zaidi ya miaka 15 katika hizi fani mbalimbali. Hapa tutafundisha interview kwa ujumla, mtu anaenda kwenye sheria, mtu anaenda kufanya siasa, kugombea, mtu anaenda, unapoenda kwenye jukwaa kuomba kura kwa wananchi, ile ni sehemu ya interview. Lakini tutajikita pia kwamba tunaposema kwamba interview lazima uwe na CV, na ndicho kitakacho kubeba. CV ni mambo ambayo uliofanya. Ile inayoandikwa kwenye karatasi, kile ni kifungashio na kifungashio cha CV ama maelezo yanayohusu yale uliyofanya. Kwa kama hakuna ulichofanya na unasema ile ni CV, pale hamna kitu. Mtu anasoma tu kama vitu vingine vya kawaida. Lazima useme miaka hii nilifaulisha watu hawa, miaka hii mimi mwanasheria nilishinda kesi hizi na hizi kutokana na umahiri wangu. Mimi ni dereva, nimeendesha miaka 40 au miaka 20 sijapatisha gari ajali. Hayo ni mafanikio ndio yanaingia kwenye hizo ndio CV zako. Lakini kama haujaonyesha mafanikio yoyote, maana yake huna CV. Huo ni utangulizi.
Sasa mambo mengi leo, lengo langu sio kuzungumzia sana hayo, lakini mimi lengo langu ni kusema ukitaka kwenda kwenye interview ambaye ni usaili, lazima uwe na maandalizi na mipango, yani preparation and planning, kwamba ile interview utaenda kuiperform vipi, utaenda kujiuza vipi, utaenda kujinadi vipi, utaenda kujielezea vipi. Na katika interview kuna pande mbili. Wewe uwe huru, uwe una uhuru wa kuelewa ile taasisi, kuna vitu vijui na umekutana na watu sahihi, lakini pia wao taasisi itapenda kukujua wewe. Kwa hiyo pande mbili. Kwa hiyo yale ni maongezi, haitakiwi mtu uwe na hofu, unatakiwa uwe huru. Na unapokaribishwa kuuliza maswali, uulize kwa sababu unataka kuijua taasisi. Hasa hili somo letu la interview kwa kweli ni zuri. Sasa tutaongozwa na maswali 8. Haya maswali 8 huwa ni muhimu na ni common. Nitaelezea kwa ufupi kwa sababu ya muda. Kuna swali la kwanza ambalo linasema tell me about yourself. Yaani unaulizwa, mtu kakuuliza tell me about yourself. Sasa hapa wengi anaweza kukurupuka akajibu kwamba I like watching movies, I like to play football, sijui na nini. Hiyo inakuwa hujajielezea wewe kama wewe. Hapa lazima uelezee umri, na umri uelezee kwa connection ya ajira ulioomba. Kuna advantage gani? Kama ukisema miaka 26 ina connection gani na ajira? Maana uko kwenye interview kwamba na miaka 26, kwa hiyo ni mwepesi na niko vizuri kufikiri. Ueleze uliishi wapi ama ulikuwa wapi na connection ya shughuli uliyokuwa unafanya ili kupambe kwenye CV. Kwa mfano sema niliishi miaka 2 ya Arusha wakati nafanya kazi kampuni ya simu. Na kwenye kampuni ya simu pale mimi ndio niliweka minara hii na hii. Hiyo ndio unajielezea wewe sasa. Tofauti ya maongezi ya mtaani ya kujielezea wewe ulivyo na hii ya kuomba kazi. Nilikuwa labda Singida mwaka huu mpaka mwaka huu nilikuwa napata elimu yangu ya msingi ambapo nilifaulu kwenda sekondari. Na sekondari nilikuwa Dar es Salaam mwaka huu mpaka mwaka huu na nilifanikiwa kufaulu kidato cha 4 kwenda hivi. Hiyo ndio unajielezea wewe. Hilo swali linahusu tell me about yourself. Na hayo unayoeleza ni mambo ambayo sio ya mtaani, ni mambo ambayo wewe kwa sababu unajifahamu na wao ndio wanapenda kuyajua. Nadhani tunaenda vizuri ndugu mtazamaji. Twende swali la pili, maana hapa tutazungumza maswali muhimu 8 ambayo huwa yanaulizwa sana. Swali la pili, what are your strength? Hapa unaulizwa uimara wako. Uimara wako unauelezea vipi? Uimara wako unaelezea taswira ambayo huwa unapokea kwa watu. Yaani kwa mfano ukifanya kazi mahali, saa zingine huwa ni vizuri kuambia bana, mimi naondoka hapa. Hebu naombeni mrejesho wenu tulivyokuwa tunaishi hapa mimi na nyinyi. Nilikuwa ina maana haya hili linahusiana na CV yako. Ulifanya vizuri, lakini pia una maoni yako, unajijua mwenyewe kwamba bwana, mi waliniambia napenda kufanya kazi hadi nasahau muda wa kula. Hayo yani ulivyosomeka kwa watu ndio unaeleza hapa, lakini usije ukajieleza alafu ikaonekana unaelezea misifa. Yaani unajielezea wewe kwamba mimi ni mzuri. Mzuri kivipi? Kama utauelezea uzuri ueleze kuna rafiki yangu fulani na fulani na fulani waliniambia mimi mzuri. Sio wewe useme wewe ni mzuri, umejionaje? Kwa hiyo hapa kuna namna ya kuelezea uimara wako ama vitu vizuri vinavyotokana na wewe. Kuna swala jingine la kueleza madhaifu yako. What are your weakness? Hizi weakness unazijengea hoja, zinakuwa si weakness tena, zinakuwa kama ni uimara wako. Kwa mfano, yaani unaweza ukawa umeelezea kwamba weakness yako, mimi napenda kuelezea jambo kwa undani.
Unaona, I like to explain something in detail if I ask the question. Kwamba yani ukielezwa huriziki, yani ukielezea swala kwa vijana wanasema shallow, kulielezea shallow. Sasa hii ni mfano mojawapo ya kujenga hoja ya weakness. Unaona? Au kwamba moja ya weakness yako inaweza kuwa huwa unazidisha muda. Yaani inaweza ikafika muda kazi inahitajika imalizike, muda umeisha, lakini we unapenda kuendelea. Hiyo ni weakness yako, kwamba huwezi ukaenda nyumbani ukawa comfortable alafu yani ukaacha kazi alafu ukalale nyumbani. Unasema mimi kwa kazi ya leo mpaka deni liishe. Kwa hiyo ni weakness. Hilo ni swali la tatu. Swali la nne, where do you see yourself in 5 years? Mwajiri anapenda sana kujua wewe mwenyewe unajielewa vipi, na haswa kwa miaka 5 utakuwa wapi. Kwa mfano hapo unaweza ukajenga hoja kwamba katika miaka yangu 5 kwenye kazi yangu nitakuwa vizuri, nitakuwa na weledi, nitakuwa nimeshajifunza kozi hata 5 na nitakuwa. Hiyo ndio unavyojiona muonekano. Na hata siku hizi unaweza kuona magari labda gari Land Rover ya miaka ile, wenyewe walijua kwenye miaka 5 au miaka 40 itakuwa Land Rover ikoje. Na hata sasa hivi hizi simu tayari wale wataalamu wa makampuni mbalimbali wana image ya simu zao kwa miaka 5 ijayo. Na vile vile mwajiri ana nafasi ya kukuelezea taasisi yake anaionaje miaka 5, ili wewe uwe na moyo na morali na uwe pati ya kusukuma maono ya taasisi. Yaani wewe uwe sehemu na ni mtu muhimu katika kusukuma maono ya taasisi. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo. Sasa tunaenda sehemu nyingine ambayo kwamba ukiacha hilo swali la 4 kuna swali la 5. Swali la 5 linahusu what do you know about our company? Kwamba unaelewa nini kuhusu kampuni? Ina maana inaweza kuwa ni taasisi, inaweza kuwa watu ama serikali yote. Unaona? Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo.